Kubali kubadilika, kubali kuendelea, kubali kupanda ngazi, kubali situation yenye Mungu anakuweka.
Mm.
Unajua, kutokea jana nilikuwa nakuzungumzia juu ya mavazi yako mpya na jinsi unavyotokelezea saa hizi.
Ndio.
Kama haujajua kuwa tayari nilikuwa napanga kabisa kauli ya siku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulipokuwa wewe ni mfanyikazi tu wa kawaida kama mimi hapa.
Si kawaida sana lakini eh?
Okay, yote tisa, yote tisa.
Ndio, nakupata ndugu yangu, nakupata.
Yote tisa. Haikuwa kawaida, ndio maana wakakuchagua, mimi nikabaki pale tu nilikokuwa.
Ndio. Eh.
Ilibidi uchukue ile nafasi na kuanza kuonyesha picha ya kiongozi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manake kuna wengi nyuma yako ambao wanakuangalia, ambao wewe ni kioo chao katika kazi hapa.
Ndio. Mm, mm, mm.
Na ndio maisha, Mwakideu.
Kweli.
Usijinyime sana, usijinyime sana. Hakuna wakati mwingine wa kufurahia haya mambo ambayo Mungu anakubariki nazo kila wakati.
Mm. Ndio.
Hakuna wakati mwingine.
Ndio.
Anapokubariki, bariki wengine na jibariki wewe mwenyewe. Unanipata?
Okay.
Bariki wengine na ujibariki.
We mwenyewe pia. All right.
Unajua?
All right.
Kwa sababu Mungu anaweza jiuliza, huyu nimempandishia salari yake ndiye afanye nao nini?
Mm.
Azidi kwenda tu pale pale kwa ile kinyozi ambayo ananyolewa na shilingi 50, akipakwa nywele ndimu na spirit.
Haiwezekani.
Si kubariki huyu ili abaki pale pale.
Eh. Ndio.
Unajua?
Ndio.
Ndio hata saizi akasema siko wapi
Pale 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 nilipo.
kuwa.
Mm.
Unanipata?
Mm.
Umenisongesha hadi Mwenyezi Mungu.
Mm.
Basi ili kuonyesha watu kuwa Mwenyezi Mungu yuko ndani yangu wakati huu na napokea baraka zake.
Ndio. Mm. Mm.
Unanipata?
Ndio.
Pia badilika na wakati.
Kweli kabisa.
Badilika na wakati.
Kweli kabisa.
Unanipata?
Kweli kabisa.
Ulikuwa wewe ni mtu wa kukaa na vijana pale mtaani tu, kazi tu ni kukaa kungoja wanawake wa kutoka kazi na kwanza amekutoa pale, amekupa kazi ndani ya supermarket pale, unapanga vitu pale.
Mm. Ndio.
Amekutoa pale juu ya mawe.
Ndio.
Itabidi sasa utafute marafiki tena pale ndani ya supermarket, uachane na wale wa unanipata?
Ndio. Kweli kabisa.
Unapobarikiwa, chukua nafasi kuonyesha baraka za Mwenyezi Mungu kwako.
Kweli. Kweli kabisa. Na kiwa, by the way, unanikumbusha kitu kimoja.
Niambie.
Unanikumbusha kitu kimoja ndugu yangu, kwamba ikiwa kweli wewe ni yule Mkristo wale ambao wanafuatilizia mambo ya Kikristo sana, ikiwemo masuala ya fungu la kumi kwa mfano, right? Utakuta kwamba ikiwa kwa mfano mshahara wako ulikuwa ni 100,000 na unatoa fungu la kumi, unatoa pesa ngapi?
Shilingi 10,000.
Unatoa shilingi zako 10,000, sio? Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekubariki, mshahara wako umekuwa ni 1,000,000,
Unatoa shilingi 100,000.
unatoa shilingi 1,000. Hii inamaanisha nini?
100,000.
100. Unajua inamaanisha nini? Kwamba Mungu mwenyewe aliyekubariki amejiendeleza pia yeye. Unaelewa?
Kabisa?
Katika ile baraka yeye mwenyewe aliyekupatia hatataka ile 10,000 tena, hataki 10,000 tena. Sasa nimekubariki na milioni, nipatie 100,000. Kwa hivyo yeye mwenyewe tayari hata katika ushuru wa taifa ukiongeza mshahara hivi, ushuru haubaki pale pale. Ushuru wa taifa nao unaongezeka na wewe.
Unaongezeka.
Kwa hivyo
Hebu pia wewe pia ongeza ushuru wako.
wewe pia jiongeze.
Jiongeze jamani.
Wewe pia panda.
Panda.
Jinsi ushuru ulivyopanda, jinsi fungu la kumi lilivyopanda, wewe pia panda.
Ndio. Kuna watu wanakuambiaga, oh, is humble, is humble, is humble. Yeye hata apate pesa ngapi hatowahi toka katika nyumba yake ile ya mabati ya matope, ati yo kwa sababu anataka kuonyesha. No. Mungu akubariki ili ubaki pale pale. Mungu anataka usonge katika maisha. Unapobarikiwa, bariki wengine na wewe pia mwenyewe jibariki.
Na hata mgao wake ule wa fungu la kumi unaongezeka.
Unaongezeka. Kama wa Mwenyezi Mungu unaongezeka, mbona wewe usijiongeze katika maisha?
Wake mwenyewe. Wako hata wa serikali pia unaongezeka.
Wa serikali sasa unalipa zaidi. Wewe mwenyewe mbona?
Jamani, lazima pia wewe yako pia iongezeke.
Kubali kubadilika.
Akubali kubadilika.
Kubali kubadilika.
Kubali kubadilika.
Hiyo tu, kubali kubadilika.
Kubali kubadilika. Kubali kubadilika.
Anapokubariki, jibariki mwenyewe.
Kubali kubadilika.
Kubali kubadilika.
Umekuwa ukiendesha nini baiskeli yako pale ukibeba watu, umepata pesa fulani, mbona bado uko kwa baiskeli? Chukua bodaboda, hata hautakuwa unatumia nguvu zaidi. Amekubariki.
Ndio.
Chukua Probox, hata Probox pale, beba watu.
Ndio. Ndio.
So hadithi yenye Mungu anataka kutoka kwako ni kutoka kwa watu. Ati huyu alianza na baiskeli.
Yes.
Ana jinsi alivyobarikiwa akapata pikipiki. Mungu akamtoa hata kwa pikipiki akamuingiza kwa gari.
Kabisa.
Hiyo ndio shuhuda yenye Mungu anataka. Unanipata?
Kabisa.
Sio ati huyu anasemaga ni ana pesa, angalia bado ako hapa.
Shopping unakwenda pale pale Gikomba, nguo zako.
Mungu anapenda ushuhuda nzuri kumuhusu kwa kazi yake. Mungu anapenda ushuhuda nzuri.
Akikufanyia pia wewe jamani, paint a good picture.
Patia Mungu picha nzuri nawe.
Mpatie picha nzuri, amekufanyia makeke.
Amekufanyia makeke si.
Mpatie picha nzuri.
Patia Mungu picha.
Usimwaibishe jamani.
Ndio.
Na yeye mwenyewe tayari ashakufanyia. Si kwamba hajakufanyia.
Amefanya.
Usimwaibishe, amefanya tayari. Amefanya tayari.
Sasa mbona unataka kumwaibisha Mungu?
Mwakilishe.
Mwakilishe.
Peperesha bendera ya baraka.
Kuwa ambassador wa Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Ndio.
Ionekane na ijulikane kwamba haya mnayoyaona yanatoka juu.
Kuwa Mungu hapa ni Mwenyezi Mungu.
Haya mnayoyashuhudia yanatoka juu.
Ni Mwenyezi. Yeah!
Nzuri sana. Kubali kubadilika.
Kubali kubadilika. Lakini unapobadilika, badilika katika ile kiwango anako kubariki Mwenyezi Mungu pia.
Pia isikulipukia.
Hiyo ndio sasa
Hata pia isikulipukie jamani.
isikulipukie nawe.
Nawe isije ikakulipukia sasa.
Badilika katika ile pace Mungu anapokubadilisha.
Hata wewe kubadilisha nayo.
Ndio.
Sasa usije sasa imekulipukia kabisa, umetoka kwa baiskeli, umeruka all the way mpaka kwa matatu. Ah, wewe itakulipukia.
Hapo itakurarukia.
Usitoke kwa baiskeli
Baraka za Mwenyezi Mungu zinataka hekima sana, ili uione, uipange, useme ehe, okay, Mwenyezi Mungu tumekuwa Mukuru.
kabisa. Hapa
Ehe, unataka niingie Kayole? Mwenyezi Mungu naiona Umoja tu hapa.
naona.
Ni wakati wa kuingia Umoja tu? Ndio, ni wakati wa kuingia Umoja tu.
Okay.
Aha, Mwenyezi Mungu naona sasa tuvuke barabara Mtindwa tuingie Buruburu. Okay. Sawa. Tumetoka Buruburu. Aha, Mwenyezi Mungu naona tuvuke zaidi tuingie South B, South C kule. Ehe. Mwenyezi Mungu, ni kweli unataka tuingie Kileleshwa? Aha, niko tayari.
Hivyo.
Mwenyezi Mungu, tutoke Kileleshwa tuingie Lavington. Ehe. Mwenyezi Mungu, hizi ni dalili za Runda unanipatia. Ehe. Sio ati ubarikiwe kidogo Mukuru uanze kupiga hesabu za Kileleshwa. Itakunukia.
Itakunuka.
Ndio kauli ya siku.
Inanikumbusha Mkwehu, unajua mimi nikitoka nyumbani pale nikaenda kuishi katika nyumba 3 bedroom.
Nyali wewe ujinga wako naijua.
Askuru Kanyali. Nilienda kuishi katika 3 bedroom. 3 bedroom, sisemi 3 bedroom ati 3 bedroom mimi mwenyewe, hapana. Tulikusanyika, sikudanganyi. Mimi na mandugu zangu, mabeste zangu kadha wa kadha pale tunafanya kazi, shilingi 5,000 5,000 tunapata mwisho wa mwezi. Kila mmoja akachukua bedroom yake.
Hiyo nzuri.
Ikawa sasa kila mmoja tunaishi kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Tunashare kitchen, tunashare na sitting room.
Hiyo nzuri, hiyo nzuri, haina mambo mengi.
Bas, nilipotoka pale Mkwehu ndo nikaingia sasa kwa room moja, lakini niko solo sasa.
Hiyo.
Nikaishi solo kwa ile room moja. Nilipotoka kwa ile room moja solo ndo nikaenda pale Nyali kwa one bedroom. Nikaongeza one more room. Nilipotoka pale kwa one more room bedroom Nyali, ndo nikaja Nairobi. Nikija Nairobi sasa, kwa vile nilikuwa nimekuja tu ghafla na haraka haraka sana, ikabidi nijisunde mahali kwa SQ tu, mattress tu nitulie. Kutoka pale lakini nikaingia kwa one room nyingine pale Bellevue. Bellevue, kutoka pale kwa one room nikaenda mahali kwa two bedroom. Nikaongeza room zikawa ngapi kwa nyumba yangu?
Tatu.
Sitting room na bedroom mbili na kitchen. Nikatoka pale kwa two bedroom nikaingia pale kwa three bedroom. Nikatoka kwa three bedroom nikaingia kwa
On compound. Mimi
yani room zikiongezeka moja moja maishani mwangu. Moja moja tu.
huwa sipendi sana kuongea kwa maisha yangu ya Kibera na Mathare, maana kwa sababu ile tulikuwa tu tuko pamoja na kina Ogana pamoja nini nini. Sasa nyumba yangu ya kwanza pamoja pamoja.
Lakini wanaume wengi wanapenda kuanza maisha hivyo pamoja pamoja, mkisukumana pamoja.
Sasa nyumba yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni pale Mwiki, ilikuwa ni one room, choo iko nje, Nini yote plot nzima tunatumia choo moja, bafu moja.
Yes. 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 Yes.
Ikiwa kuna mtu pale, uko tu kwa nyumba unasubiri, akitoka ndio uingie.
Amalize. Yes.
Unajua pale Mwiki, unanipata?
Mm. Mm.
Alafu hiyo nyumba yangu ilifungwa kwa kutolipa, kutokuwa na pesa ya kulipa.
Yes.
So niliporudi, unakumbuka ile hadithi ya yule polisi rafiki yangu yule?
Yes, nakumbuka.
Sasa ndio tukavuka huu upande mwingine wa barabara, bado tu kwa one room ile, lakini umama wa huku upande mwingine alikuwa ana roho ya kusikiza.
Mm. Yes. Mm.
Tulikuwa kama watoto wake.
Mstaarabu kidogo. Ndio.
Ni vizuri sana pia umjue landlord wako kabla hujaingia kwa nyumba.
Kwa nyumba, yes.
Huyu alikuwa ametuchukua kama watoto wake.
Yes.
Anakuja na kwa mtoto wangu, pesa yako haijakuja, basi wacha nita, unanipata?
Mm.
Inaishia hapo.
Mm.
Kisha kutoka hapo tukaenda na Kevo, akina Kevo, tukachukua two room sasa.
Mm.
Sasa kuna mlango katikati.
Yes.
Sasa kama huwezi lipia zote mbili, unafunga ile ya katikati, kule ndio kwako, huku ndio kwako.
Mm.
Mimi nikafungua ile ya katikati, nikawa na kitanda yangu huku na sitting room yangu huku.
Mm. Mm.
Polepole nikahamia hapo, nikaenda sasa Kasarani. Sasa hapo kando ya polisi tu, apartment ya kwanza pale Kasarani.
Yes. Yes. Mm.
Ukitoka kwa polisi ya kwanza inaitwa Ephesians.
Mm. Mm.
Unajua Ephesians, hata tulikuwa nilimwonyesha Dickson hiyo tu hapo ndio kwa 19B, house number 19B, ikawa iko juu sasa na naonea watu chini sana.
Yes. Yes. Hata mimi ushanionyesha. Mm. Mm. Eh.
Pale sasa nikawa na jikoni na choo na bafu, lakini bado ni two rooms, lakini sasa nimeongeza jikoni na choo yangu sasa.
Eh. Yes. Na choo na bafu. Sasa ukienda kujisaidia wajisaidia kwako.
Kwangu tu mama yangu kuoga.
Eh. Wapata raha tu polepole pale. Wapata raha kwako nyumbani.
Na pia kuna si kila mtu anajua wageni wako ni akina nani.
Kweli. Mm.
Unajua uko pale kwako ushajifungia sawa.
Kweli. Ndio.
Kutoka hapo straight hadi Pangani.
Mm.
Pangani hapa.
Mm.
Kutoka Pangani tukavuka ule pande mwingine.
Mm.
Niliwachia Ogaobi na hiyo nyumba yangu Muthaiga pale.
Eh. Eh.
Akawa anaendelea.
Eh.
Nikatoka vuka barabara hadi Mombasa Road kwa sababu pale tulikuwa kazi.
Eh.
Unanipata?
Eh.
Sasa hii tu tena mambo imebadilika sana. Hata sipendi kuyaongelea.
Ya sasa imebadilika sana. Hata zaidi.
Lakini umeona ni baada ya hatua, hatua baada ya hatua, isikurupukie.
Oh. Hatua baada ya nyingine. Kweli. Kabisa. Sikukurupikie. Lakini kubali kubadilika.
Pale ningetoka Mwiki hadi niliko sahi.
Kistaarabu. Ingekurarukia.
Kubali kubadilika. Kauli ya siku, ukiwa tayari kutufungulia kwa maombi, nambari ya